Kuna Diamond, kuna Alikiba na kuna wasanii wengine. Sitaki kuongea sana. Bila baba, H baba. Sasa wewe unataka nini? Sitaki kuongea maneno mengi sababu limemkuta naye aanza kulia. Mnayependa kumpigia simu huyo jamaa, msimpigie simu, anapenda kurekodi alafu baadaye anasikilizisha watu. Hizo ni tabia za ki. Mimi kusema nimedhulumiwa, niliongea sababu ni kweli nimedhulumiwa, sio nasingizia. Zuchu, ili ushindane na Diamond, kwanza nikupe siri. Ili ushindane na Diamond, nakupa siri kubwa. Ili ushindane na Diamond, cha kwanza kabisa, huwa ni mkweli. Unajua kuna watu wanapenda kupindisha hivi vitu. Uliokuwa nao ni watu sahihi. Hamo yuko na watu sahihi. Anatakiwa atambue kila mtu aliye naye ana umuhimu kwake. Sio mpumbavu yuko naye. Kila aliye naye anatakiwa atambue ana umuhimu kwake. Sio niliye naye hana umuhimu, aliyekuja ndiye ana umuhimu. Hapana, heshimu mtu ambaye anaishi nawe miaka yote, anatambua mchango wako wewe, na wewe muheshimu pia, msaidie kama unacho, kama huna sawa na atakubali. Sasa ukisema mabadiliko, mimi nataka nikwambie kitu ambacho wewe tu unatakiwa tukijue. Hamo alipokuwa amefika alikuwa pazuri. Hamo katoka WCB alikuwa na nafasi kubwa sana. Ameanza na Uno alikuwa na nafasi kubwa sana. Ukiangalia ukaribu wake na kina Burna Boy, wakina Wizkid, leo ukaribu wake umerudi kuwa sijui yuko na watu gani na watu gani. Lazima mlijue hilo pia.
Utakuambia Harmonize tangia atoke Wasafi anashuka.
Lazima mlijue, sio alishuka wala sio kashuka. Nimekwambia katoka Wasafi akiwa ana marafiki wakubwa na akatoa albamu yake ya Uno Afro East, alikuwa na marafiki bora.
Afro East.
Na hata ukisikiliza albamu ya Afro East, sidhani kama anaweza kutengeneza albamu kama ile. Tuongee ukweli, tuache unafiki.
High school
Hawezi kutengeneza albamu kama Afro East kwa sababu alikuwa anachukua mawazo ya watu akiyafanyia kazi. Sasa hivi imekuwa yeye anachotaka yeye, anachoamua yeye. Hakuna mziki wa hivyo. Mziki ni mawazo ya watu. Lazima ni mawazo ya watu. Lazima ubadilishane mawazo na watu. Ukitaka wewe peke yako utahisi ni kitu kizuri kwako, kumbe si kitu kizuri. Hakuna album ambayo alifanya nzuri kama ile. Sasa tunapokuja sasa hivi anakoelekea yuko pazuri kwa yeye anavyoona, lakini anatakiwa aangalie sasa. Yani hayupo kwenye ushindani tena aliyokuwa anautafuta ule ushindani wa Afrika, amerudi kwenye ushindani wa Tanzania. Yani alikuwa kwenye ushindani wa Afrika. Nimekwambia alikuwa karibu na watu wakubwa, yuko na Wizkid, yuko na Burna Boy. Sawa, amerudi nyuma.
Sasa hivi
Sasa we unaporudi nyuma maana yake nini? Umeshindwa vita. Timiza ndoto yako, nenda kule ulipokuwa, kamalize kutimiza ndoto yako. Sio kila tuzo zinapokuja jina lako alipo, alafu unasema wewe ni msanii mkubwa. Kwenye nini sasa? Jipambanie.
Baba, miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya mtu aonekane mkubwa ni pamoja na maendeleo ambayo anakuwa anayafanya. Tumeona Diamond akiwa Ufaransa kule, tukaona akiwa Ujerumani aliweza kusema kwamba
Huyo simzungumzie, huyo ni tajiri.
Aliweza kusema kwamba amenunua jet kwa maana ya ndege.
Sio kununua.
Watu wakaja wakazungumza bwana, sio kweli.
Watu wa nini? Watu wa nini? Afu unahangaika. Watu wa nini kuhusu nini?
Watu wanasema kwamba hakuna ukweli pale.
Tajiri kijana namba 1 East Africa. Tajiri kijana namba 1 East Africa ni Diamond Platnumz Simba. Tajiri kijana namba 1. Bilionea kijana East Africa. Diamond.
Vigezo vipi?
Sasa hebu nitajie tajiri kijana mmoja. Wewe nitajie tu yoyote unayemjua wewe, yoyote tajiri kijana, wewe nitajie mmoja.
Hivi kina Mo Dewji tunaweka kwenye kundi gani wale?
Leta mic. Nakushukuru sana. Mo huwezi kumlinganisha na Diamond hata siku moja. Alafu usirudie tena kuongea hiyo kauli. Mo amzidi Diamond. Sababu Mo kazaliwa kwenye familia ina pesa. Pesa kazikuta kaziendeleza. Diamond kazaliwa kwenye familia hakuna hata mia. Sasa unamlinganishaje mtu ambaye kazaliwa akakuta pesa ameenda kuziendeleza? Unamlinganisha na mtu ambaye kazaliwa hakuikuta pesa, kaitafuta mwenyewe kwa jasho lake. Ni sawa? Unamlinganishaje huyo mtu? Mnakosea. Ndio kosa naambiaga tu kila siku. Usilinganishe kitu ambacho hakiwezekani. Huyu kazaliwa kwenye familia yenye pesa, kazikuta pesa, babake ashatengeneza hela zipo.
Yeye ni kufanya tu mwendelezo. Muulize kasoma shule ya msingi. Kasoma shule ya msingi sijui halmashauri ya Kinondoni sijui inaitwa nini na nini. Amesoma ananasifu.
Tofauti.
Amekulia mazingira gani? Ni sawa na wewe?
Tofauti.
Sasa unamlinganishaje na mtoto wa Tandale?
Diamond ni tajiri namba 1 kijana kwa sababu katokea chini.
Ndiyo maana ya tajiri. Tajiri ni yule aliyetafuta jasho lake mwenyewe. Hivyo unielewi maana yake?
Private jet iko vipi swala?
Twende kwanza kwenye kujua tajiri maana yake ni nini.
Tajiri ni mtu ambaye ana pesa.
Tajiri ni mtu ambaye unaposema fulani ni tajiri, kusema sasa fulani ni tajiri, ujue yeye kazitafuta kwa jasho lake, sio kazikuta afu kafanya mwendelezo. Hivi mimi nikulie kwenye familia bora. Babangu ananiambia tu bana, sasa hivi vile viwanda vitatu viendeleze. Afu shika naye hapa sasa bilioni 10 fanya mwendelezo. Wewe ufikiri nitashindwa kuendelea?
Naenda humo humo.
Sasa unamaliza shule hujui unaanzia wapi, hujui unaenda wapi, wala hujui pa kuelekea wapi. Hakuna cha mjomba tegemea, shangazi tegemea, wala nikienda kwa fulani atanipa hela. Haipo.
Nyumba niunganishe hapa.
Ndio maana nikakwambia Diamond ndio tajiri kijana, ndio bilionea kijana. Kwa sababu wapo mabilionea wengine lakini wamezikuta. Kama kuna bilionea mwingine ambaye amehaso mwenyewe, kahaso, katafuta, yani kapambana na muunganisha kwenye kundi la Diamond. Lakini Diamond mimi ndio ninayemtambua tajiri kijana ambaye kajipambania, kajipigania mpaka kufika pale alipo.
H Baba, ni kweli Diamond amenunua private jet?
Usirudie kuuliza hilo swali. Nataka nikupe haimalizi wiki 3, wiki ya 4 mzigo uko hapa, kwa sababu tayari mzigo uko tayari na kila kitu kiko tayari. Na ile private jet, kwanza tu cha kwanza nikwambie, siti za mbele, siti za mbele, siti ya kulia imeandikwa Baba Levo,
Siti za mbele. Siti ya kulia hiyo.
imeandikwa Baba Levo, siti ya kushoto H Baba. Alafu ndo ukija siti za hapa ambazo sasa ziko double, kwa sababu ile ni private jet, yani imetengenezwa hapo hapo, kuna sehemu za kujalia chakula na kuna studio humo humo, yani kuna, yani ni kama nyumba. Siti ambayo inafuata imeandikwa Diamond Platnumz Simba, pembeni imeandikwa Zuchu.
Zuchu wa pembeni bwana.
Ukirudi siti inayofuata kuna Said Fella mkubwa, kuna Babu Tale, siti inayofuata kuna Sallam SK. Sasa mimi nataka nijue nyinyi ambacho hamjakijua mpaka sasa hivi ni nini?
Mzigo tayari kumbe.
Mimi nasikitika kweli. Yaani nyinyi hamjaelewa kitu gani?
Bana, okay fresh. Ili tusubiri bwana. Uzuri bwana, masaa yanasogea na siku zinakuja H Baba.
Private jet iko tayari. Kusogea wala sio issue. Mimi ndio mtu wa kwanza kusema ndege haiji. Na mimi ndio mtu wa pili nakuja kujibu ndege tayari. Hakuna yoyote aliyewahi kuthubutu kusema ndege haiji, hata mmoja. Wote unaona wote ni wanafiki. Mimi ndo nilianzisha hiyo mada kwa sababu mimi nilikuwa najua kwa kipindi hicho haiwezi kuja, lakini kwa sasa hivi iko tayari sababu kashalipia. Bwana mdogo ana hela. Kalipa kesh, adaiwi hata 100.
Shamaliza. Bana, of course, bana H Baba katuambia mzigo unakuja.
Wewe mimi nakwambia vitu vya naviongeza. Mwenzio aenda kununua private jet, ana Rolls Royce. Yaani kwanza gari moja ili ushindane na Diamond, kwanza nikupe siri. Ili ushindane na Diamond, nakupa siri kubwa. Ili ushindane na Diamond, cha kwanza kabisa uwe na private jet na wewe ya kwako binafsi. Uwe na gari ya thamani ndani ya nyumba yako ambayo sio chini ya milioni 500 kupanda juu. Uwe nayo ndani.
Vigezo hivyo.
Na isiwe Toyota. Akaunti yako isome kuanzia bilioni 10 kuendelea. Alafu uwe na muonekano wa kisanii.
Nakubali. H Baba, kuna hili nataka uleke clear hili swala. Kuna watu huku mtaani wanasema kwamba Zuchu haendani na Diamond. Yaani Zuchu sio type ya wanawake ambao Diamond ana deserve kutembea nao.
Tunashindana hivi.
Hivi unaposikia watu wanaongea maneno kama yale, wewe unafikiria vipi kwenye kichwa chako?
Wanatamani hiyo nafasi. Zuchu mwacheni aitwe Zuchu. Busara zake, upendo, ukarimu wake, mstaarabu. Ana roho nzuri. Ndio sababu.
H Baba, swali la mwisho hili. Majuzi kati hapa tuliona kuna tafaruku ilitokea kati ya Zuchu pamoja na Nandy baada kuna video clip kuna zilitembea voice note zile.
Nilijua unataka kusema eti umesikia H Baba naye kaagiza ndege. Kumbe ni issue nyingine eh?
Umeona, na miongoni mwa watu ambao walikuja akathibitisha kwamba zile zilikuwa ni kweli ni rafiki yako wa zamani bwana Mwijaku, akasema bwana ni kweli alihusika na anamdai Nandy.
Nani?
Na sasa anamdai pesa.
Anamdai nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza mwanaume hautakiwi kuwa mchonganishi.
Kwanza hiyo tabia alionayo, mimi nataka nimwambie tu huyu ndugu yetu, tabia alionayo sio nzuri. Kwanza tabia ya mtu anakupigia simu yake private una rekodi, kwanza ni tatizo cha kwanza. Pili, kuwa na busara, usiwe mchonganishi. Nandy ana nafasi yake kwenye mziki, Zuchu ana nafasi yake kwenye mziki. Kama wewe ndio ulienda kumconvince yeye afanye hivyo, baadaye wewe ukajiedit kwamba usionekane wewe ndio uliyelianzisha kufanya hivyo, acha uzalilike baba, kwa sababu Nandy hawezi kukulipa. Akulipe nini? Yeye aliniambia mimi siku zile kwamba mimi na hela makubaliano na Amo, na yeye ana makubaliano yapi yeye sasa na Nandy?
Anasema kamfanyia kazi kubwa.
Makubaliano yako wapi? Ana mkataba? Sionyeshe mkataba. Yeye sasa inaniambia mimi sasa na mimi naonyesha mkataba. Aonyeshe na yeye. Limemkuta na yeye. Aanza kulia. Nimedhulumiwa. Mimi alinisema vibaya. Malipo ni hapa hapa duniani. Ila usiwe mchonganishi. Yule bwana kwanza nawasikitikia sana ndugu wasanii wenzangu. Nataka niwaambie, mnayependa kumpigia simu huyo jamaa, msimpigie simu, anapenda kurekodi alafu baadaye anasikilizisha watu. Ule ni utoto.
Mwijaku ana rekodi.
Kwa nini urekodi? Kwa nini urekodi private issue ya kuzungumza? Alafu yeye ndiye analianzisha. Yaani akikupigia, kwa sababu hata mimi aisha kunirekodi hivyo hivyo. Alafu anamaliza kurekodi, aenda kurusha redioni. Yaani mimi naongea na wewe, na wewe ndio umenianzishia story. Alafu tunaongea mimi na wewe, alafu kumbe wewe unarekodi unapeka sasa redioni. Inakusaidia nini? Mwingine anaweza asiongee kitu, akakaa nacho rohoni. Hujui nitakufanya nini, hilo hujui. Sio kila mtu na kumharibia maisha yake. Heshimu sana maisha ya mtu. Mimi kusema nimedhulumiwa niliongea sababu ni kweli nimedhulumiwa, sio nasingizia.
Ila yeye hajadhulumiwa.
Adhulumiwe nini? Amefanya kazi gani?
Kuna kazi aliyofanya kumbe.
Sasa mambo gani ya kuchonganisha watu eti hii voice hapa anaambia sijui nikamharibie fulani, akamharibie nani? Yeye atulie, asubiri kolabo kati ya Nandy pamoja na Zuchu, atulie.
Kuna collab inakuja.
Watafanya tu.
Hivi hakuna beef kumbe pale?
Nandy anafanya vizuri, Zuchu anafanya vizuri. Tanzania hakuna mwanamuziki mmoja, wanamuziki wako wengi. Ndio maana wewe mwenyewe umeweza kusema kuna Diamond, kuna Alikiba na kuna wasanii wengine. Hasa kwa nini huku tu useme kuna Zuchu? Useme tena kuna wasanii wengine ambapo na Nandy yupo. Sasa kuna nini? Wafanye mziki, kuna kina Ruby, kuna Maua Sama, kuna kina Lina. Wafanye tu vizuri mziki ni unawasubiri wao. Wadada ni wachache. Sasa uchonganisho wa mwanaume kuchonganisha mabinti wanaofanya mziki uachwe. Hizo ni tabia za kike.
Uchonganishi wa kuchonganisha mabinti na watoto wa kike, hii tabia iachwe. Sio kauli yangu, ni kauli ya
Ni ya kike. Kwa mwanaume basi ujue wewe kuna moja haipo. Na ikiwa haipo basi ujue wewe na wale ni kitu kimoja. Ulishaona mwanaume aenda kuchonganisha sasa watoto wa kike wawili? Ulishaona? Ujue kuna moja haipo.
Unajua kuna moja ipo. Sio kauli yangu, ni kauli ya H Baba. Tulikuwa na H Baba tunazungumza mambo mengi sana na wishi na najua utakuwa umeenjoy of course. H Baba, zungumza na watu la mwisho wote ambao unataka uzungumze kwa watu ambao wanakufuatilia.
La mwisho mimi niko na Baba Levo. Baba Levo hapa, H Baba hapa.
Tumbili.
Mtu B. Bilevo Baba hapa, H Baba hapa. Kwanza sikiliza majina, Bilevo Baba, H Baba.
Vitu vinaendana.
Sitaki kuongea sana. Bilevo Baba, H Baba. Sasa wewe unataka nini? Sitaki kuongea maneno mengi sababu mtaja yule nani anaitwa yule mwingine?
Mwijaku.
Hawafanani.
Mwiba.
Yaani huwezi kufananisha kule. Yaani huku unasikia H Baba, Bilevo Baba.
Ni baba baba zina ila kwenye mwiba
Hakuna haikai. Nani anataka kuchomwa?
Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Tuko pamoja sana.
Okay, fresh. Bwana, jina langu nimetoka V Galaxy 96, nilikuwa na H Baba tunazungumza mambo mengi sana. Of course, dondoka pale YouTube tutumia kama KASI Media, dondoka utaweza kuzipata interview zote ambazo kuzifanya. I'm out.
KASI Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KASI Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.